Unajua kuna watu wanakutengenezea fitina kazini. Ukishafukuzwa kazi wanasogea karibu na wewe, wanakuja kuangalia, sijui ulikuwa halmashauri gani huko, sijui ulikuwa kwenye majeshi gani. Wakija kuangalia wanakusalimia kinafiki, tumesikia umepata shida kazini, tuko pamoja, tumesikia. Lakini wao ndio waliotengeneza hiyo habari, hao ndio wanaofurahia kwenye mioyo yao. Nataka nikuambie, wakija kukutafuta wale ambao wanaonekana wanafulia, wale wanaonekana kwamba una shida ya kwamba familia yako haina tena chakula, watakuta kibao cha mbingu. Wako wapi watu wachache wanaonielewa? Ninasimama kwenye madhabahu hii kama Mungu aishivyo na roho yake ikaavyo daima, kwa kuwa Yesu Kristo ni limbuko la walio hai. Yaliyotendeka kwa Yesu na yatendeke kwenye maisha yako. Wako wapi wachache wanaosema amina? Pigie makofi, vigelegele na shangwe. Vijana wanne walitupwa kwenye moto wakidhania watakuwa majivu. Ghafla hawako hapo kwenye hayo majivu. Petro alifungwa gerezani, naye Herode akitazamia amtoe kesho yake amue kama alivyomuua Yakobo ndugu yake. Lakini walipofika kwenye magereza, hayupo hapa. Malaika alikuja kumchukua usiku, vifungo vimeachia. He is not here. Oh my God, oh my God. Watu fulani ambao wana tabia ya kupimia maisha na wamekuwekea kwa maapizo ya kamba ya kupimia. Nasema hivi, pale walipokuweka watakuta kibao cha malaika, hayupo hapa. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya.